Émission Talent Pur. Ushanipata. Ushanipata. Émission Talent Pur. 98 MHz. Eh bwana, est-ce que ushajiabonner ku YouTube channel ya Talent Pur? Andika Talent Pur mu telefone yako, ku televizio yako, mu ordinateur yako, ku YouTube. Lakini ma émission zetu hazikoke ku edition, zinakuwa tu ku YouTube channel. Ukijiabonner pale vile unakuwa unatupata kila 18h, unapata video ya mpya. 18h tunataka video ya mpya. Ku TikTok ni kila saa, na kwa Instagram ni kila saa, na kwa Facebook ni kila saa. Donc ingia pale vile, sio utakutana vile. Mimi na profiter kusema joyeux anniversaire kwa mamangu. Mamangu alifanya anniversaire leo. Big up sana mamangu, ulinizala, mimi nakupenda sana ujue. Mimi nakupenda sana, bila wewe kama mimi siko. Joyeux anniversaire. So tuko na msanii mwingine deja live hapa mu studio ya Moria FM mu Monsieur Talent Pur. Eh bwana, karibu tena.
Yeah, asante.
Karibu tena mzee.
Asante sana.
Karibu tena mzee wangu.
Nashukuru.
Tuko Monsieur Talent Pur. Leo kwa njia kwanza na dema hapa hivi.
Ndio.
Jitambulishe tena kwa mafans.
Naitwa Japhet Killer kutoka Panzi.
Panzi eh? Naona anavaa mu Afro Panzi.
Hapana.
Lakini naijua.
Naijua lakini siku inakuwa saa leo lakini sikwaki.
Juu ya nini sasa?
Masisi aiwaka tu sio mtu akiingia mulebo. Ingia mulebo ifo iwe kwanza unaingia utakuwa napata nini, faida ni nini?
Juu ya nini? Okay.
Ndio maana lebo.
Tuseme vile hauyaingia mu Afro Panzi, uko apata revenu kwako wewe peke unajisatisfaire.
Wapi? Mimi niseme tu sina support ya mtu. Sina support ya mtu, mimi peke najitahidi kufanya kazi yangu na bidii, courage. Mtu ajua yake kule mbele.
Yeah.
Mungu ndiye anajua yuko kule mbele mingambo yangu. Mpeke ni kwa kwanza najituma na kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Japhet Killer ni msanii wa Bukavu, anaimbaka style ya rap, ndio?
Yes.
Rap. Pourquoi unaweza choisir rap kama ndio studio unaweza endelea ndani?
Ndio kitu mimi napendaka sana rap kabisa, ni kitu mimi napenda.
Lakini nafana kusikia sauti yako iko kilo sana kuzidia wewe.
Hapana. Ndio tu sauti yangu ile.
Ndio sauti yako ile.
Yeah.
So Japhet Killer tuko deja mu mois ya juin mu 2026 deja, uko unatarishia bafana nini yani?
Yeah, mi bafane kabisa bakwe tayari deja nishaachia kitu mapenzi iko deja YouTube. Na mwisho wa mwezi le 30 juillet mimi naachia ingine inaitwa muziki.
Unasema mapenzi
Deja iko YouTube. Ni ngome inaitwa mapenzi.
mapenzi ishakuwa deja ku YouTube channel ya Japhet Killer.
Yes.
So ile nyimbo ishakuwa ku YouTube deja. Ile nyimbo ningelomba Chims atutilie ile nyimbo kisha utatupatia kapel. Donc ile nyimbo iko na pigi kwa background naona irudilia ndani.
Yeah. Yeah, bila shaka.
Uko tayari?
Sana tu.
Kumsaba fane bayo kama ile sauti kwa sikia hapa hivi, bayo kama kenia kuibadilisha kule ndani.
Yeah. Sana kabisa, beta beat big up sana.
Lakini ile nyimbo iko sawa, iko ku technique kule vile.
Mwanangu. Yeah, iko kabisa, iko.
Iko kule vile.
Iko kabisa.
Bwana bangana itafuta kule ku YouTube channel yako. So lakini tupatie kapela.
Yeah, bila shaka mzee. Mapenzi kitu kizuri ukipata napenda, ila hangi sana itauma akienda. Mapenzi kitu kitamu kama vile tunda, niliyempenda kanipotezea muda. Inauma na jinsi vile nimekoma, inachoma mpaka mimi nakata tamaa. Kwenye mapenzi unajiona upo makini, kumbe mwenzenu ameshamufikisha mjini. Kizuri ya mapenzi najiuliza nini ni kweli mpaka unione mie sina sama. Nilikuona mimi nalia wakati mimi naumia. Yeah.
Yap. So technicien tutilie kale ka background kitu kwa tunataka kusikia mule ndani vile. Bafani baba nega message ase bana kale ka music kitu kule vile. Ai. Bwana ile ni kapela ya Japhet Killer.
Yeah.
Japhet Killer, muziki nini unaweza kuencourager kufanya muziki wa fait?
Mi Mimi napenda muziki sana, make niseme hai dunia kila mtu anakuwa na kitu anafurahia.
Ndiyo, lakini tukiangalia maisha ya kawaida na muziki biko tofauti, paske muziki inakuwa ina dépenser kama makuta ya mingi sana.
Sana.
Na hakuna gisi utaweza kuwa na investir makuta bila fasi kutakuwa na upata revenu.
Bila faida, ni kujituma, ni kujituma tu.
Yaani kujituma, lakini hawezi kuwa na hatia tu makuta hapa na make mkihombo.
Courage. Hapana, haizi kwa kiombo tu atu hiyo kulembe.
Tuambie sasa, wewe kwa faida yako inakuwa kwa wapi muziki?
Mifada yangu siyaiona, mimi najua tu ndafanyikiwa tu.
Na uko na imani kama faida yako utaipataka wapi?
Itakuwa tu kwenye muziki tu.
Mwa muziki hapa Bukavu.
Ndio. Hapa Bukavu tu itapatikana tu, wanasema muziki wa Bukavu haulipi, mimi utalipa tu.
Nani walisema vile?
Bila shaka utalipa.
Ni utalipa. So Japhet Killer, muziki wako ulianzaka wakati gani?
Mi siagawa kuimba sana, siagawa. Deja deza et deza.
2 ans. Donc depuis 2023 23 na mpaka hivi ushakuwa na projet ngapi?
Deza, deza. Yes. Ya, c'est ce que ça 30 projet.
30.
Yes.
30.
Ndio.
Nyimbo moja nilipanga ngapi kwa studio?
Kustudio nyimbo moya kabisa, Ken Beta Beat. Juu niko mwanangu ule wa danger.
Kenny Beats.
$25 bila shaka Ken Beat anaweza kufanyia kazi.
Kisha 25 fois 30 ni makuta ngapi ile?
Ye piga kalkile.
Ah, naipiga mzee. 25 fois 30.
Yes.
Hapa mimi napiga calcul hapa. Eh? 25 fois 30.
Kwa 30.
$750.
Haiko njo video.
Hayo ndio video. Video moja nalipia ngapi?
Video moya kabisa wa director na pana, juu naye ni mtu wangu wa danger. Anaweza nifanyia mimi, hawezi kufanyia mtu mwingine.
Aha, kwako eh?
Mimi kwangu ananishushia $50.
Ngapi?
Mimi kuko kwenye shenda nenda fa video kabisa $90 bila shaka, na audio ikutokaka mpaka ulifanye audio na video yote ufanyie pale pale.
Okay. So $50 fois combien? Ushakuwa na video ngapi?
Video zangu ziko deja kama ine hivi.
Fois 4, $200.
Tano, tano, tano.
Tano. $250. 250. Bafana msikie tu 250 plus 700.
Yeah.
700.
Yeah.
Tuhesabie 700.
Yes.
$950 mu 2 ans.
Ndio.
Uliinvestir $950 mu 2 ans. N'est-ce pas? Promotion ulilipa ngapi?
Promotion. Promotion kabisa, mimi siwezi sema bongo. Promotion ya music.
Haukulipa kitu. Maana sio mnaoneleaka tu.
Sibaonelee juu na ndesema njo mnatuoneleaka juu mnapaswa tuita na shie kwenye
Ah, nyie muko pale juu muimbe. Una record, après ku record unafaa clip video.
una Bukavu kuko kitu inatumaka shie basa.
Lakini sisi tunapaswa ba faire comprendre kuba fan.
Una
Kama hatupige nyimbo zenu bafana hawezi wasikie.
mzee wangu bado kidogo. Huku basanii wa Bukavu wanateseka sana. Nchi nyingine msanii wanapaswa mulipa juu afanye emission. Unanisikia bien?
Banapaswa fanya nini?
Wanapaswa kulipa juu afanye emission. Nyimbo na nyimbo, nyimbo unaweza enda rekodi nyimbo. Nyimbo iko fatua. Maki nyimbo ya batatu.
Kisha par exemple tuseme tukikulipa pour que ukuye fa émission hapa ku radio. Tutakulipa juu sisi tufadike nini kuweye?
Pardon nikwambie. Sie tunaweza lipa emission. Tunafanya emission tunamaliza, meshi hatujipati.
Ndio.
Unanisikia mzuri?
Kisha ukifaa émission sisi tutajipata wapi? Tuambie.
Mimi nasema hivi, shi nyinyi tukifanya emission shi nyinyi mnajipata.
Aha. Aha. Ah, wale. Sisi tunajipata eh.
Hakuna mwatesikia hapa emission bure. Unanisikia?
Aha.
Ifo na kidogo. Juu mtu napate.
Hapana, ni bure. Ni bure. Eh? Émission ni bure. Émission ni bure.
Sasa ukiendelea vile utakuwa huko mkitu.
Acha ni kwa Japhet Killer huko matata sana. So Japhet Killer, tuambie mafans wako kitu yuko watayarishia kwa msa Babaki na bako accroché ku Japhet Killer ku YouTube channel yako comme ça bako na actualité yote.
Big up sana bafana yangu kabisa, pakwe tayari déjà kujiabonner ku chaîne yangu YouTube Japhet Killer Officiel, watanipata. Ngoma zangu ziko pale déjà, na ndaachia ngoma ingine nyuma ya mwezi ya hapa make mu 30 juillet kabisa itakuwa iko tayari.
Ndio. Ndio. So ndio. So Japhet Killer, merci beaucoup. Merci beaucoup kukuya mu Talent Pure tena. Jona wakati nakimbia sana mzee wangu.
Yeah.
Wakati nakimbia mzee wangu.
Kongo mangu ndaachia hapa nyuma ni muziki.
Kuko ngoma.
Nadhani wasanii hawaijue.
Bambi.
Iko déjà tayari, iko tayari.
So technicien tu balance nyimbo moja ya Japhet Killer comme ça tupande na msanii mwingine.
Muziki.
Muziki inaitwa muziki.
Yeah.
Yeah. Bwana, ile ni nyimbo ya msanii.